Nikiwa waziri wa usalama wa taifa, kwa sababu hiyo kazi, wakati nimepewa kazi kuwa waziri wa usalama wa taifa 2022, hali ya usalama pale Samburu haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Kweli si kweli? So tumeng'ang'ana hiyo Baragoi, tumetumia mbinu nyingi pale Samburu West, Pura, hiyo Malaso, hiyo area yote, Longewan. Mimi nimekuja mikutano mingi huko, ingine nimekuwa na viongozi wenu, tulikuwa pia na kina Naisula na kina Lati pale, ile conservancy inaitwaje? Ntukai hapo. Tumefanya mikutano mingi, na mimi nimekuja hata zaidi peke yangu, kwa sababu saa zingine ilinibidi nikuje peke yangu nikiwa na maofisa wa usalama, wa jeshi, wa polisi, kwa sababu ilikuwa operation, so singeweza kukuja na elected leaders. Hata wengine wao karibu tukosane nao kwa hiyo maneno, sio kwa sababu yeyote ile, ni kwa sababu we were so focused, we really wanted to get a solution. And the determination of government was anybody standing on the way for peace, anybody standing on the way to peace in Samburu must give way. So tule hapo kwa Ruzana mpaka viongozi wakafanya press conference hapo hapo, na naona wako wengi hapo, walikuwa hapo, kasema huyo mtu akwende kabisa. Lakini hata wao hawakuwa na dhamira mbaya, they were pained, walikuwa na uchungu kwa sababu wanaona bado ile mambo wangetaka serikali ifanye haifanyiki haraka, watu wanakufa, si ndio? Minister amekuwa hapa 20 times but still we are losing people, so I understand. So wakaona the best way ndio wajiokoe pale ground ni wanifanyie press conference hapo Maralal Town, sema huyo mtu bure kabisa, kwende aende akiendanga. But in the process, mwishowe, we thank God there is some progress now. And today, by the way, when I was doing that, sikujua, mimi I thought I will be the interior minister maybe at most. I thought maybe about 5 years. And maybe after that, if President Ruto is re-elected, maybe he'll assign me something else to do, maybe in another ministry. Little did I know I will last there for 2 years only. I am glad I put some effort because in those 2 years, sikujua nitatoka after 2 years, sababu sikuwa nimepangia nitakuwa deputy president. Hii ni mambo imetokea, mambo ya Mungu. Lakini nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, I put some effort. Maneno ya wizi wa mifugo in the North Rift, maneno ya terrorism pale Lamu and the Boni Enclave, mahali wananchi walikuwa wanachinjwa kila wiki na magaidi na mabomu ya kutega ardhini. Afisa wa usalama walikuwa wanakufa kila siku, wananchi wanakufa kila siku. North Rift, mambo ya bandits, all the way Samburu, Laikipia, Baringo, Elgeyo Marakwet, mpaka kule Turkana. Sehemu hiyo yote ilikuwa imewaka moto. Kutoka Kainuk, everywhere. We are losing officers, we are losing civilians. It was terrible. But I thank God, by the grace of God and the support of President Ruto, we were able to tackle banditry. We were also able to bring down the threat of terror, mainly the Boni Enclave in Lamu and also Northeastern. And thirdly, we were able to do some reforms at the passports office, immigration office. Si ni kweli? Kama ningezubaa thinking I'll be there for long, ningetoka hapo after 2 years without anything to talk about. I may not have achieved 100%, but at least I made some contribution to better the situation. So, pale Samburu, Tulifanya hiyo kazi. Leo nimewaita sio kuwaambia vile nilifanya nikiwa waziri wa usalama. Nimewaita kuwaambia ya kwamba kwa maombi yenu na kwa support ya Mwenyezi Mungu na support ya rais, sasa mimi ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.